Mlimtafuta na
Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa kwenye 18 zako, nikampa kidali kimoja mara saa tap. Alafu nikautuliza pap, nikamwambia piga tobo, akapanda miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale mechi yangu ndio imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, piga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwamba vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90 zikishaisha, ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo wanaofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Kuisusia mechi alikaa,
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi ikawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima inapatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiana. Hivi matokeo ya namna hii.
yaani kwamba haijaisha leo.
Imeisha, wewe unaona imeisha? Wewe unaona imeisha?
Amechukua kombe lake.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Semaji hapo ana medali kabisa leo.
Medali tena mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Ally Kamwe, kwani shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa nini mmekuwa
Shida sasa hiyo shida tuwezi kuelezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Mbona mmekimbia?
Mtu kashia kwenye 18. Ah jamani.
Ndio kimewakimbiza.
Sisi tunapambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Kwani magoli aliyofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka
Shida ipi hiyo?
Sisi 11 arudi 14.
upande wa Simba.
Kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kila lazima?
Eh?
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio
Imekuwa
Magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki wa
Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Bana, kabla tujafika huko, pamoja pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi kutoka jana kwa rais wa Dar City, Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20, na nyinyi mmefuatilia. Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha eh.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataongeza, ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi tafadhali.
Kwa ameliamua jambo liende
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela kaka.
Naomba nikabidhi kwa
Toa hela. Alafu wewe
bwana
mambo yasiyo mengi. Hela hii kaka, jua linazama.
Asante, asante. Sasa
Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 milioni.
Sawa, maliza tuondoke. Mwakilishi wa Musa Mzenji Dar City.
Sawa,
Sawa,
jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru nyinyi, mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion.
sahihi.
Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa vile na hatimaye tumefanikiwa jambo letu leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja, tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi, tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri.
Sahihi.
Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka, haijaisha.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kupiga mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. Wote we agreed ni kwamba
Kizungu
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20.
kwa kila timu.
Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa, na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu,
1,000 napiga bibi.
ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane.
Shida ya buku.
Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Naomba niliamue hilo kama mwakilishi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi
Yes.
Amua.
kama mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi ni mgeni.
wewe wewe umefikisha refa kavunja mechi, wewe unasema
Mimi ni
Hakuna mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na
tunaiamua.
Tushajua upande wake.
10,000.
Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake.
Hiyo ni tofauti.
Ni mawazo yake, sio Musa.
Jamani, tunashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke.
Amin.
Mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli. Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, umeonyesha upinzani mkubwa na mechi hii imeonyesha tofauti ya kuku na mzigo kwenye upande wa maandalizi.
Nikushukuru sana ndugu yangu, tumekuwa pamoja wiki nzima, tumeshirikiana, tumefanya hamasa nzuri na naamini Watanzania wameenjoy, wamefurahi na athari chanya ya hili tukio tutaweza kuliona kwenye siku zinazofuatia. Na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba tumewakumbusha leo na wao wameona na wao wameshiriki kukumbusha kwamba Simba na Yanga sisi sio maadui, sisi ni watani wa jadi.
Jamani, asanteni sana.
Asante.